Iko Nini. So kuna stories kadhaa nimekuwa nikifuatilia. Kuna hii story ilikuwa Mombasa court closes inquest into British nationals mysterious death after 11 years. So kuna huu buda alikuwa anaitwa Harry Roy Vivas. Huu buda nilicheki story yake kutoka kwa Brian Obuya, The Murder Tapes. Na huu buda kuna vile alikufa, was it like 11 years ago? So alidedi siku kama leo, alafu akazikwa like maybe the next day, like in a very short time, na akazikwa za Muslim. Na cheki jina yake, jina yake ni Harry Roy Vivas, but the wife claimed that aliconvert to Islam. I think akamwongeza jina kama Ahmed or something. And it's a very interesting thing because umse akiwa alive watoi wake walikuwa tight, both the wao ma step brothers and step sisters, but as soon as adedi kulikuwa na hiyo division. Alafu eventually of course akakuwa buried like after a day. Familia yake ya Brito ndio ikakaa ikasema umse anafaa kutolewa, akuwe exhumed, alafu wafanya an autopsy. The doctors, I think were the government pathologist plus ule nini pathologist wa ase wa Brito, walifind that umse alikuwa poisoned, like there was some level of nini kwa bloodstream yake. But then wale wa familia yake, ule wife alikuwa na yeye time alidedi, wakafind that there was nothing wrong. So you know how it goes in Kenya, kesi ikaenda juu mbele mbele hivi hivi, alafu saizi u judge wa saizi alibaki amesema that there is no enough evidence ikikam to hizi story za nini, hakuna enough evidence ya kuonyesha like nini whether the sample was tampered with or not. And this puts us in a very funny situation, because when you look at this case, like if you can go and watch your murder tapes, utabaki umenotice obviously there was foul play, because hakuna vile utaniambia mse hajai identify as a Muslim anadedi kama anadedi, afu immediately akisha dedi anakuwa buried as a Muslim haraka haraka, alafu familia yake ile ya Brito haikubaliwi hata kuenda karibu na body yake. So yes, so hii story nataka kuifuatilia kubaki kumecheki vile itaenda, cause the judge still said something close to the fact that this inquest can be opened, but I doubt if it's going to happen that way. So ilikuwa ni Mombasa court closes inquest into British nationals mysterious death after 11 years. Then ikakuwa a Mombasa court has closed the inquest into the death of British national Harry Roy Vivas, bringing to an end an 11-year legal process that failed to establish the cause of death. Alafu ikaendelea, senior resident magistrate David Odhiambo on Tuesday ruled that conflicting forensic reports and the advanced decomposition of Vivas' body meant the cause of death could not be determined. Kumbuka ile kitu wanasema conflicting. Yeah, so I think ni government pathologist plus pathologist wao hiyo familia Britain, how will find different results from this other person. And of course, majority should rule in such a case. Due to the level of decomposition and the conflicting reports by pathologists, the government chemists and other experts, the cause of death remains unknown, and as such nobody can be called to answer to any charge. According to the ODPP, Vivas was buried in a Muslim cemetery, nacheki, within days of his death without a post-mortem examination or police involvement. Cheki. His sons accused his longtime partner, Azra Parvin Dean, and her daughters of rushing the burial to conceal the cause of death, alleging that the father may have been poisoned for financial gain. They petitioned for exhumation in 2013 and were successful. The inquest, which passed through several magistrates over the years, had testimony from 16 witnesses, including family members, investigators, and forensic experts from Kenya and the UK. Some forensic tests detected traces of cyhalothrin, a pesticide, while others found none. So, government pathologist au government chemist na au mwingine walipataga hiyo cyhalothrin, then hao side ingine hawakupata. Experts warned that the decomposition and possible contamination undermined the reliability of findings, and the court also cited procedural lapses such as poor chain of custody documentation for evidence. So Magistrate Odhiambo orders that Vivas remains kept at Coast General Teaching and Referral Mortuary for 11 years, 6 months and 1 week and 5 days be released to the family for a reburial at their site of choice upon payment of mortuary fees. The court added that the inquest could only be reopened if new evidence emerges. So Huo msee inakaa ameuma pamba tu hivyo na stories kaenda hivyo. Hii ndio ile inakuwaga ile risk mnaonaga ya kukuwa tu married hivi. And yes, I don't know how to put it, man. Naweza baki nimejiingiza kwa shida, but hiyo there's a lot to be desired. Ukiwatch hiyo case, it makes sense how some guy called Harry Roy Vivas, who no one ever saw as a Muslim dude, was buried as a Muslim. The house help hata akibonga juu ya hiyo siku Budali dedi alikuwa anasema like a lot of stuff happened. Just go watch, anaitwa nani, hiyo version ya the murder tapes, ubaki umecheki. And yeah, tukitoka hapo kulikuwa na pia hii story pia nicheki kwa Citizen TV. Ilikuwa ni Starlink dips in Kenyan subscribers and ranks 8th amongst internet service providers. So Starlink vile ilikujaga, hiyo pia ilifanyaga yenye nishatukanwa hapa Kenya jo. Hiyo sio uchezaga jo. Ikikam to kutukanwa as a podcast, I don't think kuna anyone who's been tukanwa more than me. Hiyo time nilitukanwa cause nasemaga mi ni msee hutumiaga internet and I try to get the best internet possible. And I remember saying that there was no way Starlink, according to me, was going to replace Safaricom in Nairobi. And don't forget, I've criticized Safaricom on very many things, but mu wapatiaga credit where it's due. And one of the places tunawapatia credit ni their upload speeds are unmatched in Kenya. There's no nini that give you like speeds za Safaricom. Like for example, nini, kuna time ile nilibonga, hata sijui kwa nini majuzi nikiwa na Matata tukubonga juu story, but Matata walikuwa na try kuupload video yao inaitwa Tikitako. So like their video producer and his internet was acting up, and funny enough, cause Freddy wa Matata anakuwaga like an Iko Nini fan, alikuwa anajuaga mwafu shinda akisifu internet yake, so akasema like hit up that person. Huo msee the last time alitry kucheck, I think ni Katabira Films, akitry kuiupload ilikuwa imemwambia 4 days remaining. Alikuja with the same file which was around 50 GB, 60 GB. It took 18 minutes kuiupload. Why? Safaricom. Have Safaricom paid me for this? No, they've not paid me. I'm just telling you the truth. The same way naweza kuambia niko na Starlink ocha. Starlink ndio tumikaga ocha. And Starlink, one of the things mupendaga juu yao ni Safaricom are full of shit. Like 12:01 Safaricom atazima internet yako. Like kama bill yako iko due at 12:01, if you don't pay your bill by 12:01 watakuwa shaizima. Starlink on the other side, you can stay up to 2 weeks later hawajaikata. So that's one thing with your Starlink. But now Starlink kitu isi happen where you need customer service. Hiyo time ndio utakubali nyanyako si nyanyako. They have one of the slowest customer services, and an issue that maybe if you're using a local provider can be solved in less than 2 hours can take up to 1 week to solve. There's kuna time ingine hapo kulikuwa na like some mix up kwa stories za billing, and it took 1 week for them to solve. Another thing ili happen ni earlier this week, kulikuwa na ile waliamua somehow that hiyo internet haijalipwa and wakaikata na ilikuwa ishalipwa. Before they solved that case took such a long time. And then on top of that, you never recover your days. With the Safaricoms of this world, you recover those days. Like if you're to have outage ya whole day, uzaenda kwa Safaricom aniambie hii siku sikuwa na internet na hamkunipatia bundles, so I need you to take this one day and add it into this, and they'll do that. You see, with Starlink there is no that. But now wacha to go back to this article ya Starlink, na tusianze kumix stories za buda una support watu wana abduct watu. Bado utumie M-Pesa buda jo, tulia ja. Kwani M-Pesa yako itumiki kwa abduct watu? Starlink dip in Kenyan subscriptions ranks 8th amongst internet service providers. Then story ikakuwa Starlink has dipped in the number of satellite internet connections, amassing a 0.9% market share. According to the Capital Authority's latest sector report, satellite internet subscriptions dipped by 9.9% to 17,475 due to the reduced uptake of Starlink service. Despite the dip, Starlink, owned by America's top titan, was ranked 8th in Kenya's top 10 providers, beating ISPs such as Liquid Telkom and Vijiji Connect. And in contrast, the demand for Starlink fueled satellite capacity to grow from 34.14 gigabits per second in the previous quarter to 45.9. Okay, so number one, damn, okay, number one is Safaricom.
Number 2 ni Jamii Telecom. Number 3 ni Wananchi Group. Number 4 ni Poa Internet. Damn, okay, I didn't know that. That was interesting. That's interesting. So a few things. The sad thing hapa ni Wananchi Group, because I used to be a customer of Wananchi Group when Wananchi Group, because Wananchi Group were the first people to make fiber internet affordable for everyone. And by Wananchi Group, hao ndio wana own Zuku. Na nilikuwa na stay place fulani hapo Ngara. So nikiwa Ngara, like back in the days, my first home internet connection that I ever had was Safaricom, na ilikuwaga 2 MB, 2 Mbps. I used to pay 8,000 a month. 2 Mbps, 8,000 a month. Then Zuku akakuja. Zuku akasema iko nini. Zuku alikuwa anatupatiaga 8 Mbps. This was unheard of at 4,000 shillings a month. Damn. I think this is 2009 to 2010, hapo, around hapo. So nikabaki nimejump kwa Zuku. And I stayed with Zuku for a long time because Zuku in Ngara, Zuku inakuwaga na areas where it's perfect. So Zuku in Ngara was perfect. Nika move to Langata. Zuku was still perfect. Nikatoka Langata, nika move to hii area niko siku hizi. Zuku is not perfect. Nakumbuka best yangu pia alikuwa anaishi Masai za Galana Road, Kilimani. Zuku was not perfect. And here Zuku became so useless. Na nakumbuka kuna time Zuku alikuwa amenioffer like for 2,000 shillings or 2,500, I could get a month of 250 Mbps, and I didn't even take the offer because that's how pathetic it is. And I don't know why that happens, but kuna mtu mmoja aliniambia, I think the reason is zile nini au tumiaga hizo cables. So Zuku, the internet comes with these very thick cables, but ya Safaricom inakuja na the fiber optic cable ka thin. So ako ka fiber optic, it guarantees good uploads and good download speeds. Yes, I think that's one of the things that I was taught. So yes, it's sad to see Zuku ikiwa hapa number 3. If Zuku maintained what it was, because Zuku is the one that made internet affordable, according to me. If you had to ask me, they are the ones that made internet affordable, because Safaricom used to nyorosha as a good one. Yes, but of course majuzi Safaricom walibaki wame boost speeds. I think speeds are 80 MB walibaki wamezi boost to 500, and that's the reason why watu kama sisi tuliend up tukienda hapo. And for any content creator, if you want to push your stuff haraka haraka up, of course Safaricom becomes the better option. No pun intended. Okay. Ilikuwa ni telco giant Safaricom maintained its dominance with 678,118 data subscribers, amassing a 36.5% share. This was followed by Jamii Telecom with 418,309 subscribers, 22.5%. Alafu Wananchi Group 267,812 subscribers, ikiwa ni 14.4%. So and of course hapa ameandika juu ya Starlink. Starlink pia kuna the hardware issue. And apart from the hardware issue, I think Starlink pia ni, if you've taken some time, you know that Elon Musk is a piece of shit. So that means that supporting Starlink is nini. Hicho kimsoni bambaga sana vile utapata kiko internet kina fight ati racism exist na mapumbavu zingine. So hicho kifala, but of course mseka mimi usupport gio fala even without needing to support him, because I need that. I won't lie, nikiwa place kama Ocha, that Starlink internet is really good, unajua. And yeah, like download speeds are over 100, upload speeds is like 20 something, which it's pathetic if you have used the Safaricom version of higher speeds. But if you've never used Safaricom, that 20 MB is still very good for you. Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi. Unajua hii ni mwezi ya Kenya jo. Hii ni mwezi ya Kenya. So uko huko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia LemFi. And why? LemFi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia LemFi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day, ama unaweza tuma 2 million in one week, ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stories za construction za baki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your LemFi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your LemFi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usisahau pia inakuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code IKONINI, kwa kutumia promo code IKONINI kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia Iko Nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi Pata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, LemFi, international payments for everyone, iko nene. Wacha turudi kwa show. So yeah, wacha tuende majuu kidogo jo. Unasemaga kutembea kwingi kuona mwengi jo, ni kuona mwengi ama ni kuona mingi. Kuna hii story moja nilikuwa na cheki. Apparently kuna kuwaga na this culture that happens in New Orleans, and the culture inaitangwa the red dress event. Sikia hiyo, the red dress event. So now the tricky thing about this red dress event is it does not involve like women. It involves men. So men end up wearing red dresses. Yes, inaitangwa the red dress run. So the red dress run happens in New Orleans. Na tukibaki umeenda kwa, inaitwa nini jo, ukienda kwa Twitter ubaki umeandika red dress run 2025, utabaki umecheki jo, dudes tu zimevaa nguo za maskati za red. Na hii sasa ndio mtu ushindagwa. Hii sasa ni ile mmeanza gani hii? Hii si ni P Diddy. Hii si ni P Diddy lelo. P Diddy lelo. Lelo, unajua lelo. Lelo ni pekee. Yeah, unachikira hapa imevaa Chicago. Hii ni P Diddy lelo. Yes, so kuna this red dress event jo. So kitu inanichekesha juu hii story ni like, what the hell man. I try to imagine umefika majuu alafu raia akakwambia, je buda ni aje sasa kuja hii round ya New Orleans. Alafu sasa msee kama mimi kwanza vile nilikuwa na meet na raya za Kenya juu raya zinanipeleka round. Raya ibaki imenipeleka kwa the red dress event. Niko like, hey, sasa uko na nia gani na kundu langu? Hiyo inaweza kuwa my first worry. Kuna nia gani na kundu langu? Kundu langu ni la kukunia pekee. So yeah, the red dress event, man. So I saw a certain message nilifind ikiwa funny cause nikaa kuna dem hakuwa pia anajua jua hii story, na huyu dem yuko based in America. So chali yake alibaki ameenda kwa the red dress event, alafu chali yake akamtumia picha. So nacheki ni dudes tatu jo. Kuna dude moja hapo imisigi leg day jo. Kuna gu gu si gu. Alafu alibaki ameandikia, wife alimuuliza, "Why you in New Orleans?" Akasema, "Me and the homies went to this event. My bad baby, I should have told you. Fina send you these pictures." Hey, Fina, damn, okay. Alafu akasema, "Oh, okay baby." Then Raha ikatuma picha jo. Ndio dem akabaki ameuliza, "What the hell? What type of rainbow shit you niggas got going on? Hell nah! Don't even bring your sweet air back to this house." Dudes zilienda huko. So ukiamua hauvai, yaani umeenda kuvaa nguo kama hiyo kwa the red dress event na hujaambia bibi yako, je, huo ni ungwana? And talking of ungwana jo, acha nimalizie na personal story. So last year nilibaki nimeishia Masai za States. Najua nishasema hii story mara kadhaa. Alafu nikiwa huko nikapatia kina Ian story ya the Latina with Tina. So ka hujui juu ya story ya Latina with Tina, nilibonga juu ya vile nilipelekwa na boy fulani tuenda DV, alibaki amenipeleka strip club fulani hizo masai za Dallas kwa my first time kwa strip club, and like a real strip club. Nishaendaga hizi za Kenya, hizi za kina kunaitwa nini, kunaitwa Chillers, some bullshit. So yeah, nikaishia, told these stories about these dudes about this story. They talked about it before nikuje. Vile nilikuja tukabonga juu ya story, then story ikaisha. Then I don't know what happened. I think ni majuzi tena tulibonga hiyo story. I think tulibonga na kina nani, if I'm not wrong, story ya strip club tulibonga na huyu msee anaitwa nani, Kisiangani na Bashir Alaiki, if I'm not wrong. Alafu hii time ndio wife akawatch podcast. So apparently yako amewatch hizi podcast zingine zote, but hii podcast ya majuzi ya Kisiangani akawatch. So krrr, krrr, hello hello, you're full of shit, full of shit. Why did you tell me you went to a strip club? Okay, so yeah, kwa zile raya ushinda kwa comments ziko like, buda, kwa nini ujisensagi? Kwani wife wako check hizi story? Waga na assume haoni hizi story. So yeah, wife alienda Pamela juu ya Latina with Tina more than 1 year and 3 months later. Yeah, more than 1.25 years later. So yeah, but Latina with Tina, yeah, I enjoyed that. Okay, sawa, iko nene.